Kuwashawishi. Bwana asifiwe. Kuwashawishi katika haki, si tu kuongea, lakini kuwa na ushawishi. Haleluya! Ili katika hiyo ushawishi tuweze kukaa katika haki. Bwana asifiwe. Yesu anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Bwana asifiwe. Anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Hivyo neno la Mungu lina uwezo wa kutuadibisha. Bwana asifiwe. Wa kutufinyilia. Bwana asifiwe. Kutufinyilia mpaka ile mambo ambayo ilikuwa inakuzuilia, mambo ambaye neno hilo linakushauri, neno hilo linakuonya, neno hilo linakuongoza, neno hilo linakulazimisha. Bwana asifiwe, ya kwamba hii ni mbaya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Inakupeleka kiwango cha kuona ya kwamba umetoshea. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sema kutoshea. Wapendwa, neno la Mungu liko kwa ajili ya kututengeneza ili lituadhibishe kiwango cha kusababisha tuweze kutosheka katika wokovu. Haleluya. Ina uwezo wa kusababisha tamaa zetu ziweze kufinywa na ziweze kuondoka, ili tunapokuwa mbele za Mungu tusiwe na mawaa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha nadhani ni Warumi 12, Warumi 12:1 inasema, basi ndugu zangu, itoeni mili yenu iwe dhabihu iliyo hai. Bwana asifiwe. Tutawezaje kufika kiwango cha kutoa mili yetu kuwa dhabihu iliyo hai? Ni wakati ambapo neno hili ambalo linafaa, neno hili ambalo lina nguvu, neno hili ambalo linaweza kutuongoza, neno hili ambalo linaweza kutuonya. Bwana asifiwe. Wapendwa, ukiwa na Biblia huenda kuna mahali penye mchungaji hajafika, lakini neno la Mungu ukisoma litakuambia usharati ni mbaya, wizi ni mbaya, hiyo siasa, hiyo fitina ni mbaya, itakuelezea, litakuonya. Bwana asifiwe. Na litakuadibisha katika haki. Bwana asifiwe. Litakuchonga. Kuna mtu aliimba wimbo akasema, chonge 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 baba, nichonge chonge. Nilikuwa najua, lakini sasa ni kama nimekaa sana bila kuimba. Bwana asifiwe. Alisema magari inapelekwa kwa nini? Kwa garage. Anasema pikipiki ziko na mafundi yao. Akasema hizo vitu ziko na mafundi yao. Lakini akasema Bwana, sisi tutakuja tu kwako utuchonge chonge, ujichonge chonge. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo hayo ni mambo ambayo ni mpaka tuweze kuyangalia na tuweze kuyazingatia. Kwa dakika chache tutaongea mambo machache sana ambayo, Bwana asifiwe, yanahusiana na roho ambazo tutaziongelea. Roho ya kwanza kwa ajili ya kulinda, Bwana asifiwe, ni roho ambayo inatumika, inaitwa roho ya kukataa. Kama tunahitaji kukua wakati ambapo kipawa ama karama imezaliwa, roho ambaye huja ili iweze kuzuilia huyu mtoto asikue, inaitwa roho ya kukataa. Bwana asifiwe. Hatutasoma juu yake, lakini wale ambaye wanaandika, maana tutakuja kuisoma, iko katika kitabu cha Isaya 49 mstari wake wa 15. Inasema mwanamke anaweza kukataa mtoto aliyezaa, mtoto aliyebeba miezi 9 tumboni, ana uwezo wa kumkataa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo adui wa kile kinachozaliwa, wokovu ikizaliwa ndani ya mtu, Wakristo wengi tulio nao Leo ni kwa sababu hakika waliokoka, lakini walipookoka roho ya kukataa ikaingia ndani yao. Bwana asifiwe.